Naam, karibu sana. Jambo jambo popote pale ulipo. Wacha basi leo nikuelekeze kujibu maswali ya UFAHAMU. Jinsi ya kujibu swali la UFAHAMU. Hii ni sehemu ya kwanza ya UFAHAMU ambayo itakufaa wewe mwanafunzi wa gredi ya 6 na hata gredi ya 7 na wanaonuia kufanya mtihani wao wa kitaifa wa darasa la 8 hata KCSE mwaka huu. Karibuni sana. Jinsi ya kujibu maswali kutokana na UFAHAMU. Tuanze. Je, wafahamu maana ya UFAHAMU? Usomaji fasaha ambao huangazia anayokusudia mtahini uelewe. Usomaji fasaha ambao huangazia anayokusudia mtahini uelewe. Naam. UFAHAMU. Sehemu ya UFAHAMU hukusudiwa kumwezesha mwanafunzi kujipima yafuatayo: uwezo wa kusoma UFAHAMU husika, uwezo wa kuelewa maudhui ya UFAHAMU, uwezo wa kutaja maana na matumizi ya maneno mbalimbali katika kifungu, uwezo wa kutaja funzo au ujumbe wa UFAHAMU, uwezo wa kujibu maswali kulingana na UFAHAMU aliyousoma. Haya, mambo ya kuzingatia unapolishughulikia swali la UFAHAMU. Nambari ya kwanza, soma kifungu kwanza. Soma kwa kujifahamisha maudhui na tamathali za lugha. Soma tena ukilinganisha na maudhui na maswali. Kunradhi. Usiongeze wala usipunguze. Jibu kulingana na UFAHAMU. Ainisha jibu lako kama A1 M3, yani A1 M3. Aya ya kwanza mstari wa 3. Pengine hapo ndipo nimelitoa jibu langu. Zingatia maswali ya ni kweli kuwa, si kweli, gani ni, gani si na kadhalika. Toa mada kulingana na ujumbe. Je, wewe kama mtahiniwa unastahili kufanya yapi ili ufue dafu katika sehemu hii? Mambo ambayo unafaa kuyazingatia ama kuyafanya ili uweze kufua dafu. Nambari ya kwanza, soma kifungu cha UFAHAMU mara ya kwanza. Kusoma huku kutakuwezesha kuelewa kiasi maudhui kwenye kifungu. Yasome maswali yaliyoulizwa. Soma kifungu tena na kwa makini zaidi. Rudia kusoma maswali. Soma kila swali kwa makini. Tafuta jawabu la swali hilo katika UFAHAMU. Ni vizuri kuweka alama, yaani kuonyesha ni wapi umelipata jibu lako. Ni vizuri kuweka alama katika UFAHAMU, sehemu ambayo umepata jawabu la swali. Nambari ya 7, hata baada ya kupata jibu au jawabu, rudi tena kwenye UFAHAMU ili kuhakikisha jawabu uliloliteua ndilo sahihi zaidi. Nambari ya 8, upatapo swali linalohitaji maana ya neno au sentensi katika UFAHAMU, unatakiwa usome neno hilo au sentensi hiyo ukizingatia jinsi ambavyo imetumika. Ukifanya hili kwa makini, bila shaka utapata jawabu mwafaka au sahihi. Kumbuka, si lazima uwe ushaliona neno husika hapo awali ili uweze kuyaelewa maana yake. La hasha. Ukisoma UFAHAMU na hasa aya na sentensi ambapo neno husika limetumika, bila shaka utaelewa maana yake. Mara kwa mara Kunayo maswali yanayohitaji kuelewa ujumbe wa UFAHAMU wote kwa jumla ili kuyajibu. Sharti basi usome UFAHAMU na uelewe ujumbe unaoashiriwa. Asante sana. Tukutane baadaye. Shukran kwa kuwa nami hadi tamati.